Pamoja kwa lolote lile, taifa tulinde vyovyote vile vile vile.
Alichokupa Mungu usikifungie, kiliochafuka na kisikie. Unaweka kucha nywele za saluni uvutie, yatima kafukuzwa kwa mama ntilie. Jukumu langu mimi nawe, tuungamane, alotupa karima. Oh, Tanzania. Oh, Tanzania. Oh, Tanzania.
Nchi yetu tuijenge, ni sisi haki yake tuitende kwa mioyo yetu yote, nchi yetu kwa pamoja tuijenge. Kama baraka tutapokea tukifanya kazi. Mungu bariki wanaopiga kazi. Tanzania ni fursa, wengine ni vita. Sasa mambo yakiharibika, ni kazi nyingine yarudisha kuwa sawa.
Utumwa kukana nilipozaliwa, na sipo tayari, najivunia kuwa Mtanzania kwa yoyote hali, taifa langu nilijenge. Wetu Mungu tumuombe.
Kama kuzalwa nimezalwa Rushambale, ila kuoa nitaoa Zanzibari. Amani yangu nailinda kwa silaha kali, daraja mbili hey, wala Somali.
Sijuti, sijuti, sijuti. Tupendane. Tanzania, tupendane. Amani itawale pamoja.
Yeah. Tukienda juu tunaenda juu wote, sawa sawa. Tukienda chini twenda chini wote, sawa sawa. Shika langu langu na shika la kwako sawa. Pia. Nchi yangu kwanza, chuki zako kaa nazo. Mimi kando na uzalendo ndo mpango. TC. Yeah.
Kumekucha, tukaweze kwenda kwenda kwenda, jenga future, sona chenga weze lenga lenga, weka nukta, sichonge ngenga ngenga, kujitenga tatushusha, weka nukta.
Tushukuru tumetunukiwa bahati ya amani, basi tuombe nuru atatuangazia hata gizani, na wala sijuti kuzaliwa Tanzania.
Sijuti, sijuti, sijuti. Tupendane.
Tanzania ndiyo nchi yangu, maadili, weledi ndiyo roho ya taifa langu. Uzalendo ndio dira na mwongozo wangu. Nchi yangu kwanza, mengine baadaye.
Tuna deni kubwa na kazi hii ni lazima tuifanye kwa ujasiri mkubwa, tuifanye pamoja na mikono tushikane.
Ugomvi wa vyama mimi naona hauna maana, tunajenga nyumba moja, sa kwa nini
Kiona tuna yumba ujue tumewasahau wahenga. Tanzania ni kama nyumba, wote tuna haki ya kuijenga, so siache mlango wazi ili mgeni abishe hodi, vizazi na vizazi vifaidi matunda ya kodi.
Najivunia Tanzania wenye power, na uaminia huu upendo ndiyo dawa. Tushikilie na usiponyoke, right? Tujisifie sehemu yoyote, right?
Aga. Mama, mama we. Aga. Tanzania yetu. Mama we, mama wewe.
Tanzania wangu ni muungano wetu, tofauti zetu zisibadili kitu.
Utanzania wangu ni muungano wetu, na tofauti zetu zisibadilike tu.
Tulinde, tudumishe, tulinde Tanzania. Tulinde, tudumishe, tulinde Tanzania.
Walifanya kazi babu zetu zamani, wakaujenga msingi ulioishika amani.
Walijitoa kwa ajili ya sisi watoto wao, na sisi tuulinde kwa ajili ya wajukuu zao.
Walifanya kazi babu zetu wa zamani, wakaujenga msingi ulioshika amani.
Ili mimi nawe tuwe wa Tanzania, basi umoja uzalendo zingatia, tusisikize maneno kuambiwa kuambiwa.
Tushirikiane, tusibaguane, sisi ni wamoja.
Kudumu nina hakika ni juu yetu.
Wachache wanatuzingua kutumia siasa kutusumbua, tusiache kuwakumbusha umuhimu wa Tanzania.
Mimi ni sehemu ya moja wetu, kudumu na hakika ni juu yetu yetu.
Wachache wanatuzingua kutumia siasa kutusumbua, tusiwache kuwakumbusha umuhimu wa Tanzania.
Lugha moja, kabila 120. Hii ni hoja, utu, utamaduni na kujiamini.
Hekima, busara, bahari ya juu vinahitajika kulinda muungano. Yeah. Sisi wamoja, we keep it true. Yeah. Familia moja, we keep it true.
Yeah. Sini baba moja mama mbali mbali. Yeah. Hivyo ni damu moja, shetani kaa mbali. Yeah. Bendera moja la rangi mbali mbali. Yeah. Shetani kaa mbali. Yeah. Shetani kaa mbali. Yeah.
Asante Karume baba na Nyerere kwa amani. Muungano tunajivunia wa bara na visiwani. Tembea kifua mbele, amani ikiwa kwenye kilele.
Tunatembea kifua mbele, amani ikiwa kwenye kilele.
Amani na upendo ndo urithi tulioachiwa, hata bibi babu walishatuambia kwamba sisi ni ndugu, inatubidi kupendana, si kutengana, ni kosa kubaguana.
Bado nataka Tanzania ndo nchi yangu nayoijua, sita fulani sijui ghasia, naona shida mnanzingua. Nchi moja toka nazaliwa, toka nanzelewa, zinashangaza akili zako unapokusudia kuigawa.
Hakuna wa kulaumu ikiharibika.
Muungano Tanzania.
Sisi wote kwa pamoja tukiwajibika.
Rhymes Magic Attraction. Roma. Yo. Nadhuru Kwenye kaburi la babu yendo analia, nyeusi itakuwa nyekundu, bendera ya Tanzania. Wasisi wakitoa machozi, umekufuru dunia. Oh my God, hivi mnafata wosia walotuachia?
Muungano ulianza kwenye uumbaji wa Mungu. Ardhi mwenzake mchanga na miamba, mti na mti msitu, mtu na mtu familia, familia na familia ukoo, ukoo na ukoo, jamii kubwa ya Tanzania. Utanzania wetu ni muungano wetu. Neno ningejua siku zote mwisho safari.
Yeah. Taifa letu, nyumbani kwetu, tumepewa na Mungu, fahari yetu, hazina yetu, tumejengwa kindugu, utu wetu, lugha yetu, alama za tunu zetu, ardhi yetu, urithi wetu, zilikofichwa mali, akulinde Mola, akulinde, alinde mipaka yako, akulinde, linde anga lako na ardhi yako Mola. Tumeshaionja Tanzania ya leo, tumekula vya kwake, tumekunywa vya kwake. Tanzania ya jana ilitengenezwa na wajana, tumeifaidi leo kwa kazi waliofanya. Tuwatengeneze wale wajao, waikute iko salama. Tanzania ya neema, Tanzania yangu, nakupenda, nakuombea. Oh, Mola akulinde, alinde mipaka yako, akulinde, linde anga lako na ardhi yako Mola. Kinachoipa fahari nchi yetu sio pekee milima, mbuga na wanyama, bali mioyo inayoona fahari ya kuitwa Mtanzania mzalendo. Kinachoipa ukubwa nchi yetu si mipaka pekee wala wingi wa watu, ila ni moyo wa kukubali kufa kwa kupigania maslahi yake.
Mema, kulinde nchi yangu. Mola, kumbuka damu na machozi ya waliotuwekea misingi, damu yao na machozi ikawe rutuba ya kusitawisha vizazi vijavyo. Ardhi yetu tuipandapo mbegu, ikatupe chakula cha kutosha, ikawakatae wanaotaka vurugu, ili nchi yetu idumu milele. Mola akulinde Tanzania yangu, oh, akulinde Mola akulinde, sipatwe na mabaya na magonjwa na ajali na majanga yawe mbali nawe Tanzania. Mola, Mola akulinde Tanzania yangu, nakuombea kwa Mungu akulinde Mola, yeah, akulinde, alinde mipaka na nchi yako yote, watu wako wote, Mola akulinde.
Ulianza udogo ukakazana mwendo, wakasema vijana njoni tulijenge. Kwa mavumbi na jasho hawakujali mateso, walichoweza ni kesho ya sisi watoto. Nchi yangu ni urithi wangu, zawadi ya pekee nitaitunza. Hey, nchi yangu ni urithi wangu, yeah. Zawadi ya pekee nitaitunza. Nchi yangu ni urithi wangu, zawadi ya pekee nitaitunza. Nchi yangu, nchi yangu ni uhai wangu, ni uhai wangu, zawadi ya pekee nitaijenga. Wakaja vijana wakasikilizana, wakasema hello hello Tanzania. Kwa undugu wa damu tusibadili mwenendo, tulinde tudumishe Utanzania. Kwa machozi na jasho.
Can we all stand up, please, to welcome our dear leaders? Thank you very much. We can all sit.
Hello, Your Excellency, President of the United Republic of Tanzania, Samia Suluhu Hassan, Honorable Kamala Harris, Vice President of the United States of America, distinguished guests, members of the press, good afternoon. Madam Vice President, you're warmly welcome to Tanzania, the beautiful land of Kilimanjaro, Serengeti, and Zanzibar, just to mention a few. In front of you are journalists, local journalists and international journalists from different organizations who are ready to hear your remarks. President Samia Suluhu Hassan, karibu sana.
Thank you so much, Your Excellency Kamala Harris, the Vice President of the United States of America, senior government officials from Tanzania and the United States, members of the press, a very good afternoon. Today, Tanzania has made another historic milestone with two female leaders, the Vice President and the President, meeting here at the State House in Dar es Salaam.
Wakikutana hapa Ikulu ya Dar es Salaam.
And to put a cherry on top of all this, meeting takes place
Na kuongeza juu ya hayo yote, viongozi hawa wanakutana wakati wa mwezi muhimu sana, mwezi wa historia ya wanawake, mwezi Machi.
very important month,
Hii ni hamasa kubwa na ushuhuda kwa wasichana wa Kitanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kuheshimu mwaliko wangu na kuja kunitembelea.
very much.
Karibu sana.
Madam Vice President,
Mheshimiwa Makamu wa Rais na dada yangu mpendwa, ninakushukuru kwa kukubali mwaliko wangu
and putting Tanzania
na kuifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi za kipaumbele katika ziara yako barani Afrika.
among the visit
Hii pia ni uthibitisho wa dhamira yako ya kuimarisha zaidi uhusiano na Afrika, na hii ni hatua muhimu nasi sote tumekuwa tukikisubiri. Ziara yako inathibitisha uwepo wa mahusiano yetu katika sekta mbalimbali. Ziara za viongozi mbalimbali kati ya nchi zetu zimeendelea kuimarisha mahusiano haya. Na ziara yako ya sasa, na uhakika kwamba Watanzania sasa wanamsubiri sasa Mheshimiwa Joe Biden kuitembelea Tanzania. Na tafadhali naomba unipelekee salamu zangu kwake na mwaliko, na umwambie Tanzania inamsubiri Mheshimiwa Joe Biden. Ni heshima kubwa kuwa nawe hapa. Asante sana na karibu Tanzania. Nategemea unafahamu baadhi ya maneno ya Kiswahili. Kwa mfano neno karibu unaweza kuwa unalifahamu, na neno jambo, safari, au maneno ya Kiswahili bila shaka unayafahamu Mheshimiwa Makamu wa Rais. Asante.
Your Excellency, for over 6 decades, Tanzania has been
Kwa miongo zaidi ya 6 Tanzania imenufaika na msaada kutoka Marekani. Na msaada huo umechangia kwa kiasi kikubwa kwenye jitihada za taifa za kuboresha maisha ya watu wetu. Tunaishukuru Marekani kwa msaada wa kuongeza kwenye jitihada za serikali katika sekta mbalimbali ikiwepo afya, elimu, maji, usafi wa mazingira, kilimo, usalama wa chakula, maliasili, uendelezaji miundombinu, demokrasia, haki za binadamu na utawala bora. Kwa mfano, katika sekta ya afya, ukimwi na kifua kikuu havitishi tena maisha ya watu wetu. Maambukizi ya ukimwi yameshuka kutoka asilimia 7.2 hapo mwaka 2012 hadi asilimia 4.7 kwa mwaka 2016 2017, lakini imepungua zaidi kwenye mwaka 2021. Maambukizi mapya ya kifua kikuu yamepungua kutoka watu 306 kati ya kila watu 100,000 hadi watu 208 kwa kila watu 100,000. Na wanawake wajawazito wenye virusi vya ukimwi sasa wana uhakika wa kuzaa watoto wasio na ukimwi. Na hizi Ni jitihada za PEPFAR. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kupitia msaada wenu, vifo vya malaria vimepungua sana kutoka milioni 7.7 mwaka 2015 hadi milioni 3.5. Kwa hiyo tumepunguza kwa zaidi ya nusu, na nadhani kwa jitihada zaidi tutapunguza zaidi vifo vya malaria. Na lengo letu ni kuwa na jamii isiyokuwa na malaria kabisa, na tunategemea kwamba programu hii itatusaidia kulifikia lengo hili, na tuko tayari kupokea mwekezaji yoyote anayetaka kuanzisha kiwanda cha madawa nchini Tanzania.
Manufacturing ARV and insecticide. We are very keen on
Tunategemea tumpate mwekezaji wa aina hiyo, na hii ni kwa sababu tunataka kupunguza mnyororo wa thamani.
the supply chain. If they are produced in Tanzania, then the supply will be very easy.
Tukizalisha madawa nchini Tanzania, gharama itakuwa ni ndogo.
Madam Vice President, and the world is grappling with food insecurity due to climate effects, Tanzania is grateful to the U.S.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, na wakati ulimwengu ukihangaika na swala la usalama wa chakula kutokana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, Tanzania inaishukuru Marekani kwa kuirejesha kwenye mpango wa Feed the Future.
government for reinstating it to the full the Future Program, Feed the Future Initiative. This move have come at an opportune moment given our national agenda of boosting aquaculture growth
Hatua hii imekuja katika wakati mwafaka kabisa, ukizingatia ajenda ya kitaifa ya kuboresha kilimo na kuleta mageuzi ya sekta hii.
by transforming the sector. So the government of Tanzania commends the initiative of development by the government of the United States of America in strengthening ocean governance and sustainable utilization of blue economy resources in Tanzania.
Kwa hiyo serikali ya Tanzania inapongeza mpango wa Marekani katika kuimarisha usimamizi wa bahari na matumizi endelevu ya rasilimali za uchumi wa bluu nchini Tanzania.
I'm informed that our dear gentleman
Nimeelezwa kwamba ndugu yetu mwenza wa makamu wa rais atazindua mradi wa Marekani ambao unasema heshimu bahari, heshimu bahari, na atafanya hilo leo mchana.
is going to launch the U.S. project Respect the Ocean, or the Heshimu Bahari, Respect the Ocean, today afternoon. I think he's doing it now.
Nadhani yuko anaendelea na mradi huo, na hii itaongeza kwenye jitihada za serikali katika kuimarisha uchumi wa bluu na sera za uchumi huo, uchimbaji wa samaki, uchimbaji wa chumvi, utafiti wa oil na gas,
This will indeed complement our efforts in promoting blue economy-related policies and initiatives in Tanzania, particularly exploration, blue tourism, and marine transport. These are the potential areas of investments in Tanzania, the blue economy.
utalii na usafirishaji wa baharini.
Tanzania still enjoys several other assistance interventions of the great people of the United States of America, such as the Africa
Tanzania imeendelea pia kunufaika na misaada mbalimbali kutoka kwa watu wa Marekani, kama vile katika mpango wa AGOA.
and Opportunity Fund. We request for an early renewal of AGOA because
Tunaomba kurejewa kwa mkataba wa AGOA kwa sababu sasa umekaribia kufikia mwisho, kwa sababu ni muhimu biashara zetu ziendelee kukua katika muktadha wa AGOA.
it is only through business, business and trade is growing only through AGOA. And so we are requesting an extension.
Kwa hiyo tunaomba kuongezeka kwa muda wa mkataba huo.
Please, we are aware that this program is going to terminate in 2025.
Kama unavyofahamu, mwaka 2025 mpango huu utakwisha, na nchi za Afrika ikiwemo Tanzania tunaomba kurefushwa muda wa mkataba huu angalau kwa miaka 10 ili wawekezaji wanaowekeza nchini Tanzania wakitumia programu hiyo wapate uhakika wa biashara yao kuwa endelevu.
The African countries, Tanzania one of them, are requesting for an extension of at least 10 years so that the investors who are now investing in Tanzania, taking advantage of that package, have to be sure that so if we 2030, that will be great for us.
Kwa hiyo kama tutakwenda hadi 2030 itatusaidia sana.
Thank you so much.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Madam Vice President, access to the democratic space has been a major concern of my government.
Masuala ya demokrasia limekuwa la muhimu sana katika serikali yangu.
We have endeavored to build a democratic state that upholds transparency and respect for the rule of law.
Tumejitahidi kuwa serikali ya demokrasia inayozingatia utawala wa sheria.
And in this connection, I'm grateful to the President Joe Biden for inviting me to participate in the Summit for Democracy in 2023, which I did virtually.
Na katika muktadha huo ninamshukuru Mheshimiwa Joe Biden kwa kunialika kushiriki katika mkutano wa demokrasia mwaka 2022 ambao nilifanya kwa njia ya mtandao.
This invitation sends a clear message that the fathers of democracy recognize our efforts in building a democratic nation.
Mwaliko huo unatuma ujumbe kwamba wanatambua jitihada zetu katika kujenga taifa la demokrasia, na kwa sababu ni mshirika katika masuala ya utawala bora, Kutambuliwa huko na serikali ya Marekani ina maana kubwa sana kwa watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
As an important partner in our pursuit for democracy and good governance, this recognition from the U.S. leadership means a the government and the people of the United Republic of Tanzania. Madam Vice President and members of the press, it is our firm belief that this visit will not only offer an opportunity for our country to strengthen existing relations, but also will provide a platform to explore new areas of cooperation.
Mheshimiwa Makamu wa Rais na ndugu wanahabari, ni imani yetu kwamba ziara hii sio tu itatoa fursa kwa nchi zetu kuimarisha mahusiano yaliyopo, lakini pia kuwa jukwaa la kutafuta maeneo mapya ya ushirikiano.
And I understand we have signed some of the memorandum of understanding.
Na ninaelewa kwamba tumesha saini baadhi ya hati za makubaliano.
Have you signed already?
Tumesha saini baadhi ya hati zimesha sainiwa tayari, na hii ni pamoja na ushirikiano wa bandari, kuna kuhusu TEHAMA, kuna mkataba pia
Yes, some of the memorandum of understanding, and these include port cooperation. We have signed on commercial dialogue and information communication technology. We have also signed on information communication technology, commercial dialogue and port cooperation,
kuhusu TEHAMA, lakini masuala ya biashara na ushirikiano wa bandari.
of which each one is having a lot in it.
Na katika hizo hati zote kuna masuala mengi ya ushirikiano.
I think the technical teams are going to work on them, and we'll see how to
Tutaangalia namna ya kuitekeleza makubaliano hayo na tutazibainisha masuala yaliyomo humo.
that identification of the issues in the. My most important request now is to ensure full implementation of those agreements.
Na ombi langu kubwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza maeneo yote yaliyokubaliwa.
Madam Vice President, I take the liberty of assuring Tanzanian
Mheshimiwa Makamu wa Rais, nataka nikuhakikishie kwamba
the commitment of the government of Tanzania in honoring those agreements.
Tanzania inayo dhamira ya dhati katika kuheshimu makubaliano hayo, na nataka nikuhakikishie kwa niaba ya Watanzania wote.
Liberty of assuring on behalf of fellow Tanzanians. And last but not least,
Na mwisho, lakini si kwa umuhimu, ni swala la visa kwa ajili ya kurahisisha usafiri wa watu na mizigo kati ya nchi zetu mbili.
the issue of visas to facilitate movement of goods and services between our two countries. And in this respect, Tanzania welcomes the readiness of the government of the United States of America to review the existing visa status to enable the citizens of our two nations benefit for a long duration.
Na katika hilo Tanzania inakaribisha utayari wa serikali ya Marekani kufanya mapitio mkataba wa visa wa sasa ili kuwawezesha raia wa nchi zetu mbili kunufaika na visa ya muda mrefu.
We believe under this arrangement, our two countries will register a significant increase in trade, tourism, and investment.
Tunaamini kwamba chini ya mpango huu nchi zetu mbili zitapata mafanikio katika biashara, utalii na uwekezaji.
And in conclusion, I take this opportunity to reaffirm Tanzania's commitment to further
Na katika kuhitimisha, nachukua fursa hii kuthibitishia tena kuhusu dhamira ya Tanzania kuimarisha mahusiano ya
Tanzanian relationship with the U.S.
nchi yetu na Marekani kwa manufaa ya nchi zetu na watu wetu.
mutual benefit of our people. Madam Vice President, thank you once again visiting me and my country.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, asante sana mara nyingine tena kwa kutembelea mimi na nchi yangu, na nategemea kwamba tutakuwa na majadiliano yenye manufaa.
And I look forward to fruitful discussion together. Please.
Tafadhali unaweza kuendelea.
Thank you, Madam President. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Rais,
Well, I thank you for the warm welcome to Tanzania.
nakushukuru sana kwa kunikaribisha.
It was my honor to host you at the White House in April of last year and then to meet again in December of last year at the Leaders Summit.
Ni taadhima yangu kuwa hapa hapa na pia kuweza kuonana na wewe
And both times you were
Disemba iliyopita wakati wa kikao cha viongozi wa Kiafrika,
today, and I'm glad today to make the trip to see you today.
na nimeweza kufurahi kuona leo na nakushukuru sana kwa kunikaribisha.
The U.S.-Tanzania relationship has deeply historic roots.
Mahusiano kati ya Tanzania na Marekani yamekuwepo tangu uongozi wa Rais Kennedy na mwaka 1961 na baada ya uhuru wa Tanzania.
President Kennedy met with Julius Nyerere in 1961, several months before the nation's independence. Presidents Clinton, Bush, and Obama have all traveled here in recognition of our strong partnership. And thanks to the progress of your administration, you have been a champion in terms of democratic reforms in this country, and in that way have expanded our partnership. And so today then is part of the strengthening of the relationship between our two countries, and under your leadership, I have full confidence that we will be able to do just that.
Yes, it's my commitment. Thank you.
And the Biden-Harris administration is committed to strengthening this relationship going forward. Today we will discuss many topics. We have discussed a few already, but the topics we will continue to discuss include the issue, as you have raised, of democracy and good governance. We will discuss and continue to discuss the issue of long-term economic growth for Tanzania, the climate crisis, and then regional and global challenges. On the subject of democracy and good governance, as I said in Ghana, polling tells us the vast majority of Africans support democracy over other forms of government.
This reflects a shared desire between us. And the United States will continue to work alongside democratic governments in support of democratic aspirations and the democratic aspirations in particular of the people of this continent. Madam President, under your leadership, Tanzania has taken important and meaningful steps, and President Joe Biden and I applaud you.
Thank you.
You have been open to working with the political opposition. We have discussed that. You have lifted the ban on political party public rallies. You worked to improve the freedom of the press. And just yesterday, you participated, as you mentioned, in the Summit for Democracy. On the subject of economic growth, good governance delivers predictability, stability, and rule of law, which businesses need to invest. Working together, it is our shared goal to increase economic investment in Tanzania and strengthen our economic ties. To do so, I am pleased to announce a series of new initiatives. One, the Export-Import Bank will sign an MOU with Tanzania, which will facilitate up to $500 million in U.S. exports to Tanzania in the areas of transportation, infrastructure, digital technology, and clean energy projects.
Yes.
Two, we are launching a new partnership on 5G technology and cybersecurity. As I have been making clear on this trip to the continent, I believe that the innovation and ingenuity that is taking place here on the continent will shape the future of the world and will benefit the world. In Tanzania alone, thanks to your leadership, Madam President, and partnership with the private sector, work is currently underway to build the first of its kind processing facility on the continent for minerals that go into electric vehicle batteries. This will deliver battery-grade nickel to the United States and global markets as soon as 2026. This project is an important and pioneering model using innovative and low-emission technology and high labor standards. Importantly, raw minerals will soon be processed in Tanzania by Tanzanians.
Yes.
It will help address the climate crisis, build resilient global supply chains, and create new industries and jobs. There is so much potential for growth here. So our administration is now working with partners to identify additional opportunities for critical minerals from the region to be processed in this new facility. On the issue of security, I thank you for Tanzania's contribution to peace and security in the region. You and I will discuss the impacts of Russia's war in Ukraine on food supplies and how we can best support Tanzania's efforts toward climate adaptation and resilience. We will also highlight, and I will highlight, the important work that you have done to support the women in Tanzania as an historic female leader on the continent. As I have said many times, women around the world must be able to fully participate in economic, political, and social life.
Yeah.
And they must be able to participate equally, including in leadership roles. When you lift up the economic status of women, you lift up the economic status of families, of communities, and all of society benefits. And yesterday I was proud to announce more than $1 billion in public and private sector commitments to support the empowerment of women on the continent. My last point is to commend the Tanzanian government for its transparent response to the Marburg virus. Your continued coordination and information sharing with international partners has been critical to contain the spread of the virus. Our governments remain in close contact, and our work together builds on decades of collaboration on public health issues. Through USAID, we plan to provide another $1.3 million to support your response efforts, and we are providing personal protective equipment to help Tanzanian responders. On all of these issues, Madam President, our administration looks forward to working with you and to continuing to strengthen the relationship between the United States and Tanzania.
Thank you.
And I thank you for the warm welcome again. Thank you.
Thank you very much. Thank you.
Thank you. Thank you.
Your Excellencies won't be taking any questions. Sorry. Thank you. Thank you all.